Mshenzi mshenzinyo, mwanaume anakuhudumia unajilimbwasa kutwa mara tatu kama dozi, lakini kuto kumkebei, kuto kumfanyia vitimbwi, kuto kumfanyia mambo meusi. Na mimi nakwambia wewe endelea tu, kuna wenzako wanazitafuta hizo riziki ndogo ndogo. Wewe endelea kumfanyia mwanaume hapo mambo unamfanyia. Wewe sikilize, mimi nipo hapa. Endelea kumfanyia mambo meusi mwanaume. Siku ukikosa bega la kuegemea utapiga goti.
Kwa hiyo wewe kuhudumiwa ndio umeona kitu cha maana. Kuna watu wananunuliwa magari na manyumba na wanaacha wanaume vile vile. Unaongelea hivi vyakula, vyakula vyenyewe vya kulamba, leo kashombo, kesho tembele. Wewe ndio unaona vitu vya maana. Mimi nishavuka huko.
Maendeleo ushuzi. Kama unaona rahisi kuipata hivyo vinyama unavyovitaka wewe, nenda katafute wewe. Kama rahisi kama unavyoona wewe. Hebu acha kujiendekeza. Mwanamke huna shukurani, mwanamke huna jema. Kaka watu wanajitahidi hapa kwa kidogo kidogo anachokipata, anakuja anakuletea mwanamke wake. Lakini mwanamke upendeki. Wala unajileta ndugu zako hapa. Kuta ndugu zako wanajimbwasa hapo magalu magalu, makelele mtindo mmoja, kaka watu unamlaza chini, ndugu zako wanalaza juu ya kitanda. Kaka watu unamlisha mifupa, ndugu zako wanawalisha nyama. Wewe kuweza kwa fadhila wapundaka.
Eti mwanaume anajitahidi. Wewe unajua mimi ninajitahidi na vingapi humu ndani? Au kazi yako kuongea tu? Ukiona anafanya hivyo ujue nimemkosha. Kama mwanaume kweli basi aniache. Mbona amening'ang'ania kama ruba? Kupe tena, so ruba, kupe.
Eti luba, luba wanyosonyo. Luba wapi anakuonea huruma? Anakustiri tu, anakuonea huruma, akikuacha utatapatapa. Sasa mimi nakwambia wewe si unaleta mafengenyu, watoto wa mjini mjini watakuleta mafengenyu. Mwanamume wewe unamfanyia mambo meusi, wenzako wanatafuta hizo hizo riski ndogo ndogo. Kuna wenzako wanapika lakini hawajui mboga watapata wapi. Wewe kaka watu wanakuletea hapa mimi mchicha mama, unajilimbwasa, mimi mboga ya majani, unajifanya wewe unaona kama afanye kitu. Ha ha, kisomo cha watu wazima hiko.
Mboga za majani nayo umeona mboga. Kuna watu wanakula mboga wewe. Lisamaki umepima kilo huko. Nyama umeenda ndugu yangu wewe unaongelea mboga za riziki yako fupi udugu wangu, tafuta mganga akakukosha na kukufusha. Yaani wewe unataka kuniambia mimi kuhusiana na hivyo vimboga mboga, mimi nifikiri sijui unaongelea nini. Lakini unaongelea mboga.
Wewe ndo zipe zipe kweli. Wewe ndo zipe zipe toleo la mwisho. Kwa hiyo wewe haya mambo unayozungumza kwanza mimi hata sikuelewi nakwambia. Mimi nakwambiaje? Mimi nipo hapa, mtoto wa mjini mjini na watoto wa mjini mjini nawajua. Wewe si umefamia jiji, wewe umetoka mkoani kwenu huko, mwanaume kakustiri, umekuja na gari la machungwa hapa, unajifanya na kebei kebei. Sasa tutaona mimi yangu macho niko pale na kunywa pombe.
Na nimeondoka kwetu, nimeaga udugu wangu. Bendera chuma, mlingoti chuma, hakuna wa kunisumbua. Wewe unanizimia.
Chuma chuma ipo na wewe chuma chuma cha mchongo. Shemeji huyo muoni?
Wewe mashemeji wako kwenye vikao huko, watu wa system huko, shemeji atakuwa huyu, hebu usinipigie kelele. Na wewe umenikuta naongea na mtu kistaarabu, subiri nimalizane naye. Hata dukani ukifika unasubiri amalize kuhudumiwa huyu na wewe uhudumiwe. Unanikuta naongea na huyu bibi hapa na wewe umeshaanza mke wangu, mke wangu, wewe ndio mwanamke pekee yako, hata paka ana mke.
Sasa hapa dukani, hapa supermarket, hapa dukani kuwa na heshima wewe, acha kumfanyia vitimbi mwanaume wako. Mdomo mdomo wa nini? Akamdomo mahidiha. Punguza kamdomo.
Sasa mimi kosa langu ni nini?
Kwanza kwa nini unaniita we paka, we mbwa, we nyau? Kwa nini we? Kwa nini unashindwa kuniita jina langu? Jina langu ulijui?
Hebu mchukue mumeo ingia naye ndani bwana, acha kufanya mambo meusi. Unamfedhesha kaka watu.
We bibi we unajichosha.
Mchukue mume wako mwingie ndani.
Unajichosha we, unajichosha we, nimchukue niingie ndani. Kwani umeambiwa hawezi kuingia mwenyewe mtoto mdogo huyu? Mpaka mimi nimuingize ndani. Nini?
Mbele ya jirani huyu.
Ingia ndani jirani, ingia naye ndani. Jamani, ingia ndani. Pole kaka watu jamani. Acha mambo kumfanya mambo wao kaka watu.
Hey, makubwa jongo.
Ndugu wangu, kuna watu hawastiriki, kuna wanawake hawana fadhila. Udugu wetu yule naishi naye pale jirani yangu, anavyomfanyia kaka watu feti. Nafikiri umesikia mtaani hapa, asiyesikia nani anajua kila mtu. Huyo huyo, hakuna asiyejua mtaani hapa, taarifa zote zimesambaa.
We
Mwanamke anamkebei mwanaume wake hadharani, mchana kweupe, nakwambia. Feti, wewe maumivu ya mapenzi unajua, kuumizwa na mapenzi unakujua, kuteswa na mapenzi unakujua, hakuna usichokitambua Feti. Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja, nataka nikuweke kwa yule mwanaume.
ndugu yangu, yani niambie.
Unauliza una lutuitui? Yeye akitochea vijinga vya moto, sisi tunawasha moto. Tena moto wenyewe wa mtanuri. Mwasha moto tuwashe moto.
Ama kweli unaambiwa usipoona Firauni utaona Musa. Jamani, yule mwanaume alivyo handsome vile. Hivi unajua kuna watu wanakosa bahati eh? Yaani mimi ningempata kijana kama yule. Unanijua shoga yako, sina shombovu. Yaani ningemwendo, sijui hata nikwambieje. Sasa sikia udugu wangu, nikuombe kitu. Mimi naomba uniweke kule. Yaani ukiniweka kule mimi, kila siku nitakuwa nakuzingatia. Masuala madogo madogo haya.
Na kama nilivyokuambia mwanaume sio shida zake, yani kujilimbwasa pale kama dozi kutwa mara tatu. Yaani ushindi wewe tu ndugu wangu.
Kama najiona mimi nikiingia kwenye ule mjengo.
Ha? Wewe unauliza una lutwitwi. Sasa ndugu wangu, yani nilivyokuona tu nikasema afadhali hapa nimekutana na ndugu wangu. Ehe. Sasa kula na kutotoa. Naomba unisaidie nini hapo? Na nisaidie buku, naomba unisaidie 1000.
Twende basi nyumbani hapo nikakupe.
Nyumbani nini tena unaanza kuleta babaifu? Nisaidie 1000 basi, nisaidie 2000.
Sijabeba pochi ndugu yangu, nyumbani si hapo, twende ukachukue.
Wewe unataka nipige reki kwa mwenzangu, kwangu mimi nimepiga. Acha babaifu. Kama unamtaka yule mwanaume naomba 1000.
Twende nakupa, twende nyumbani.
Twende basi ndio.
Twende tena nakupa 5,000.
Sitaki babaifu.
Na ukitaka kujua nilikuja kuangalia kona ya chumba. Sikubeba mizigo yangu tika tika, nimebeba zangu kibegi tu, kipassport, dakika mbili ukinichefua kama hivi naondoka zangu. Mimi nina muda wa kukaa kwenye nyumba kama hii. Una nini wewe?
Sawa, nenda.
Kapuku wewe, ujiwezi ujimudu.
Nenda. Eh. Eh.
We nini wewe?
Eh.
Kama mwanaume kweli ungekuwa umepaki chochote hapa.
Eh.
Lakini huna lolote, si chochote.
Eh. Sasa uende.
Halo, siwezi kupoteza muda wa kujibishana na wewe, kwani kushindana na wewe ni kujishushia hadhi. Naona umepaga, najua mwezi mchanga.
Ah. Maneno mengi Talk too much.
Je,
Hey, mwenzangu pepe, mbona msobe msobe hea nginja nginja haraka haraka kama una airport?
kama kibegi changu ndugu yangu nimepakia nguo zangu zote, sina nilichosahau kwa yule bwana.
Kibegi cha nini?
Kama nilivyokuambia sina hadhi ya kuishi Tanzania. Hivi nina muda mfupi sana naenda kuangalia pasipoti yangu, niondoke zangu nje ya nchi kwa mabwana zangu wenye hela. Tanzania kuna nini? Ushuzi mtupu hapa Tanzania.
Shefu shachwa talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, na vibegi vyako kichwani, talaka nginja nginja, na vyombo vyako kichwani, talaka nginja.
Ai.
Hata kujitia mashavu, kujitia superstar ushakuwa nao, ushapigwa kibutu, ushapigwa kikono. Bwana girl.
Halo, nenda kamuulize vizuri yule bwana. Yule bwana ana jeuri ya kuniacha mimi. Mimi kwetu nimeaga wewe, ninafanya vitu kwa akili. Yule bwana ananicheleweshea maji.
Wakuaga utakuwa wewe, wakuaga zipezipe, wakuaga zipezipe.
Mimi naachwa. Mimi naachwa. Mimi naachwa.
Pishe mie ovyo kachembanya.
Wewe angalia unataka chapati.
Kwa kitu gani chapati unaijua wewe?
Mimi sio na wewe unajua unaisikia.
Pishe mie.
Mimi kuacha naye ukahangaike naye. Mimi sina haja ya kusugua masufuria ya Begina kama yale.
Una lolote ushuzi mtupu, sufuria nyingine unaijua wewe?
Mambo ya supermarket.
Kijijini kwenu ndio ipo hiyo hiyo.
Mambo ya supermarket babu wewe.
Supermarket unaijua? Supermarket tunaijua mjini mjini hapa.
Mimi wewe uone kama ni wewe.
Bwana go.
Wewe unajua mambo ya supermarket unasikia wewe.
Bwana go.
Nenda kale ugali wenu wa shida huko.
Abela shumadolile.
Kwenda wewe.
Miguu batu batu, miguu imekupinda, miguu kushoto kutupu.
Utajua mwenyewe, utajua mwenyewe.
Pishe mie. Naomba hapo takataka za bahari, naomba nyanya za 200, naomba kitunguu, naomba na pilipili hapo nende kajilimbwase. Pilipili kiswaswa. Nikajilimbwase mwenye saizi mchana hapo ugali unishuke. Vipi jamani? Vipi mbona nyuma nyuma unanikolea?
Hamna udugu wangu, si unajua tena nilikuwa napita nikakuona nikasema yeye ndugu yangu Punga yule, ngoja nikamsalimie.
Mwenzangu vipi mbona umekuwa mpole hivyo? Sijakuzoea, sio kawaida yako hiyo.
Ah, bwana uko mtaani kugumu. Ndugu yangu mtaani kugumu mpaka kugumu tena. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu mimi nakaa gesti, hela ya kula sina, maisha yangu ya kula mpaka yule anayefuafua nguo, yule anayefuafua shuka za gesti akipewa nguo na wateja ndo na mimi napata hela ya kula hapo hapo, ananisaidia saidia. Lakini ndugu yangu maisha yangu magumu, hamna wanaume wa maana. Yaani sielewi nifanye nini. Naomba unisaidie ndugu yangu nipate hata pa kulala nijiegeshe, au niombe msamaha kwa mwanaume wangu mie nirudi, maana akaniblock kwenye simu simpati. Nimeshahangaika na kuhangaika, na mimi kuja pale naogopa kwa sababu sijui kama bado kwanza na hivi anakaa pale.
Hehe, mbona msamaha kimekulamba huko mtaani? Wewe si ulikuwa unamnyanyapaa kaka watu, ulikuwa mnamnyanyasa, ulikuwa unamuona kama kitambaa cha deki, ulikuwa unamfanyia mambo meusi kila siku, vitimbu visoisha. Sasa nikwambie, yule uliokuwa unamuona kinyenyele, yule uliokuwa unamuona chikonda, sasa hivi kananepa kama tembo. Sasa hivi anapewa mahaba tu, nikwambie.
Eh?
Kapata mwanamke anapendana naye, wanapendana, yani na yule mwanamke kabadilisha mpaka dini kwa ajili ya mwanaume wako. Wewe unauliza unalo tui tui.
Unasema nini Punga Sese? Mwanaume wangu mimi, yule mwanaume wangu mimi medi kabisa.
Sio mwanaume wako, wewe ni ex, dear ex. Kwa hiyo ukae kwa kutulia, ukata kwa moja moja. Mwezi sasa hivi anampa anamlisha mwanaume kuta mara tatu.
Mwanaume sasa hivi akienda kazini anarudi mapema nyumbani. Anarudi pale akienda monile saa 4 karudi na kunywa chai, mchana anarudi chakula cha mchana.
Pungasese, nakuomba basi nisaidie
We koma koma, we koma kidogo kidogo hadi uzoni kwa mara moja hadi 100. Umetuma moja agiza, eh? Wewe umetuma paka mikosi wewe. Unaniomba msamaha wa nini? Mwenzangu mimi haka. Wewe ulikuwa umenichamba siku ile, ulinipa maneno meusi, ulinichamba ukanipa maneno jani na mvuani. Kiko wapi? Mwanaume ulikuwa unamenyanyapaa, sasa hivi kapata mwanamke umzidi uzuri, umzidi utamu, umzidi rangi mama. Mashallah, tena mweupe kama mzungu. Mbona mzungu?
Pungasese. Mbona unaongea maneno ya kuniumiza roho kiasi hicho lakini? Yaani unajua kabisa mimi ninavyompenda Medi, alafu unaniambia sijui nini mzungu kitu gani? Kwani nani huyo haswa alikuwa naye yeye? Ni mwanamke gani? Wa mtaani?
Naomba ukate, subiri kwanza. Naomba ukate kwa moja moja kabisa.
Niambie kama wa mtaani pale pale au ni mgeni umjui?
Hapa ngoja ni ondoka bwana, kwanza mimi nimekuja kununua vidagaa vyangu mchele hapa nikajili mbwase huko. Naomba takataka za bahari hapo. Acha.
Basi nikale hata huo ugali.
Dada, ondoka bwana, usiniletee mambo meusi hapa. Usiniharibie siku kabisa.
Pungasese.
Jua hili ndio kwanza linaendelea kuchomkuzama. Ondoka bwana hapo, ondoka.
Pungasese, Pungasese. Mbona unanifanyia hivyo?
Tena nikupe taarifa. Pale ulipokuwa unaishi naye amehama. Anakaa nyumba Nyegeti sasa hivi, full AC ndani uko na mwanamke mpya. Wewe ulikuwa na mbano, ulikuwa unamfungia riski mwezio.
Pungasese, naomba unielekeze.
Una riski fupi kama weekend pishe mie. Naomba takataka za bahari.
Wanakaa wapi? Unga.
Wewe, naomba ondoka bwana, usiniharibie siku. Kitu gani? Anakaa wapi mimi dalali? Sasa nenda kwa dalali ukaulize alipohamia huko. Takataka za bahari. Na nyanya. Umeleta machungwa. Muha naye wewe ujambo, genge lako limejaa mwaga mwagaru.
Udugu wangu za siku.
Mimi. Mimi udugu wako wewe Feti wewe. Yaani umekosa wanaume wote waliojaa huko mtaani, vijiweni, baa, kila sehemu, mpaka kwa washona viatu watu wanakaa wanapiga stori hawana wanawake. Umeenda kutembea na mwanaume wangu mimi? Unanijua vizuri. Udugu wangu unaenda kunisaliti? Haki ya Mungu sikutegemea.
Hebu nikuulize kitu.
Hata vitatu uliza na kusikiliza.
Mimi ndo nilovunja ndoa yako. Si umevunja ndoa kwa mikono yako miwili? Mimi nahusikaje kwa mfano? Umeacha nimeokotwa. Nifanyeje?
Yaani kama umeweza kutembea na Medi, mimi nilikuwa naishi na wewe kama ndugu yangu na kuthamini. Nguo yangu nimevaa leo, nimeitoa upya, kesho unayo wewe. Unaenda kutembea na Medi, wewe ushindi kutembea na mume hata wa ndugu yako wewe Feti.
Hapo ushaenda mbali, ushasema mume wa ndugu yangu. Yule wewe ndugu yangu. Wewe si shoga yangu tu kama walivyo wengine.
Kumbe nilikuwa sijui ndugu wangu. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwanza usitegemee maisha nilokuwa naishi mimi pale na wewe utaishi. Hilo la kwanza. La pili, usitegemee unaweza kumpa yule mwanaume mahaba kama ninayompa mimi. Sasa nisikilize ndugu yangu nikwambie. Kwanza kukuachia yule bwana sitaweza, siwezi na hata kujaribu. Mimi na wewe nakula sahani moja.
Sasa sikia nikwambie. Kama unataka tu wakiweza sawa, mimi sina shida.
Wewe mke wa mwenzangu mimi? Yaani mimi na wewe tuwe wake wenza, unanichekesha kweli wewe. Tena unanichekesha sana.
Nakuchekesha na nini?
Wewe mke mwenzangu mimi? Hai, mimi nina hadhi ya kuwa wewe mke mwenzangu.
Sikia nikwambie.
Yaani ni hivi nini? Yaani mimi kivyo vyote, yaani kama vita vita tu, mbwai mbwai. Unavyotaka nataka udugu wangu. Polisi ni mimi, sijui yaani mapolisi wote kwanza wananijua. Ukitaka tupigane naweza, yaani kivyo vyote.
Umemaliza?
Hata ukitaka nianze tena naweza.
Sasa sikia nikwambie. Bwana naye na natamba naye. Sijui umenielewa?
Unaniambiaje?
Bwana naye na natamba naye.
Usinijibu jeuri wewe, mimi umechukua bwanangu afu unanijibu jeuri.
Nini bwana? Wewe vipi?
Wewe unanijibu mimi jeuri wewe?
Vipi lakini vipi?
Unanijibu wewe. Yaani shoga yangu tena usinijibu jeuri, mimi nitakulamba sasa hivi na hichi kiatu kwenye shavu lako. Chizi mkubwa wewe. Tena siku nyingine ukikutana na mimi usinijibu jeuri. Alafu huyo bwana wako kampe salamu, mwambie hivi, mimi nipo na nitakula naye sahani moja.
Tutaona mimi naye atatamba na mwanaume.
Mimi nilikuja kuwatembelea tu, lakini nimefurahi, nimewaona mapenzi yenu yanazidi kuwa matamu kila siku, mnazidi kupendana yani mpaka raha.
Sawa ndugu yangu. Ila baby, mimi kuna kitu sijakipenda kwa kweli. Muda ule wakati nimeenda gengeni hivi, nimekutana na yule sijui ex wako, mimi hata nashindwa hata nimwiteje. Kanitukana, unajua kanitukana. Mpaka akachukua kiatu anataka kunipiga nacho.
Wewe mchukulie Arabi, mchukulie Arabi Feti. Yaani akikugusa tu, akisema fyoko na kumlaza kituo cha polisi, alafu wewe sasa hivi una ujauzito wewe.
Alafu sasa bibi anachosemea anasema kwamba eti wewe na yeye hamwezi kuachana. Alafu eti mimi nimeingilia mapenzi yenu, mimi siendani na wewe. Yaani amenisema mbele za watu, mimi sijapenda.
Mchukulie Arabi, mchukulie Arabi, yule anabidi akalale kituo cha polisi.
Unajua yule ni mpumbavu. Yule si shaachana kwa nini anazingua yule hapo utapata nini sasa?
Yaani udugu wangu, yaani ungekuwepo wewe najua ungewezana naye, maana wewe show zako nazijua.
Ha, mimi Mimi sina shombovu, ningempa maneno jani na mvuani nakwambia. Yaani hata nisingepoa. Na kwa nini nakufanyia hivyo? Yule kitenzi kilazimishi yule mwanamke yule kaachika asoka kaachika. Ah, kuache mwenzangu, wewe sasa hivi ndio umeshikilia usukani, dereva endesha au gari lako vizuri.
Huyo mwanamke huyo.
Odi.
Eh?
Jamani mwenzangu vipi?
Achana.
Habari zenu? Habari zenu?
Habari zetu hatujaziandika.
Mpenzi wangu, habari yako?
Mpenzi wako nani? Eh?
Mke mwenzangu, umependeza.
Wewe.
Mbona mke mwenzangu?
Mume wangu, wewe baba nakupenda.
We, ishi hapo hapo. Ah, zungumza kitu unachotaka kuzungumza hapo.
Mimi bwana nimekuja maisha ya mtaani yamenichosha, yani kule vurugu mechi, hamna ustaarabu, nyumba zote unanyanyasika, yani hakuna hata mtu mmoja mwenye roho nzuri jamani. Yani binadamu sijui wamekuwaje. Nikasema kwa sababu ule mke mwenzangu mweupe na roho yake nyeupe anaweza akanivumilia tukaishi wote. Leo bwana akilala kwangu, kesho analala kwako, sio mbaya, mimi sina wivu.
Yaani mimi nishare na wewe. Hivyo ulivyochoka mimi nashare na wewe mwanaume.
Eti mume wangu huyo wa kwio, mume wa kwio. Hebu bwana ondoka hapa usituharibie siku.
Hey.
Usiharibu mapenzi ya watu. Watu washapendana, washamoka ndani, wewe ondoka, ushaachika hadi hadi.
Naomba niwe hata mfanyakazi wa ndani.
Wewe toba kwa mara moja ni mara moja, tutaki kufanya kazi huko.
Toka, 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 toka.
Baby, baby.
Wewe ondoka bwana.
Naomba toka.
Mister.
Jamani, naomba
Uende wapi? Uingize mwena yote.
Naomba utoke.
Aingie wapi?
Usiharibu
Wewe, naomba utoke.
mapenzi.
Njoo, njoo mke wangu.
Yaani jamani leo ni sawa.
Jamani, mnanivunja mkono jamani. Mnanivunja mkono jamani. Subiri kwanza.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 pungasese kaleta leta bala pungasese wega faka wasta pungasese punga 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 pungasese kaleta leta bala pungasese wega faka wasta pungasese we jamani punga nawe noso punga.